Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul mursalin wa imamul muttaqin. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya sala na salam Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo hii tutakuwa katika siku yetu ya mwisho ya ratiba ya hapa msikitini, si ndio? Inshallah viongozi watataja ratiba kwa siku ya kesho itakuwa wapi. Na leo hii nitakuwa ninahitimisha maelezo yangu katika hatua ya tano ya malezi ya mtoto. Baada ya kuelezea hii hatua ya tano, kuna baadhi ya mambo muhimu nitayasema katika kukamilisha hii hatua ya tano, ambayo ukikusanya yote unaweza kuitengenezea kwamba hii ni hatua au ni kundi la kwanza. Katika hatua zilizopita tulizungumza hatua ya kwanza, mtoto ana miaka 0 mpaka miaka 2. Hatua ya pili miaka 2 mpaka miaka 0 mpaka miaka 3, alafu inakuta 3 mpaka miaka 3 mpaka 5, si ndio? Tunaanza sehemu ya kwanza ni miaka 0 mpaka 2. Sehemu ya pili, hatua ya pili ni 3 mpaka 5, alafu nakuja 5 mpaka 7, 6, 7, yote sawa tu. Alafu tunakuja 7 mpaka 15. Tayari mtoto wetu amemaliza elimu ya msingi, anaelekea katika elimu ya sekondari kwa mujibu wa mfumo wa serikali. Kipindi kijana anaingia katika elimu ya sekondari kwa mfumo huu tulioutaja, kwanza ameshahifadhi Qur'an, lugha ya Kiarabu anaijua, nahwu na sarfa amesoma, fiqhi ya Kiislamu yote ameisoma, tauhidi amesoma vitabu vyote vya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, na hasa hasa kitabu Tauhid ambacho ni lazima akihifadhi. Kama mtoto atakulia katika malezi haya na katika mfumo huu, basi kwa asilimia kubwa sana atakuwa ni mtoto aliyestaarabika na kuleleka katika malezi yaliyo bora. Hatakuwa kama vile watoto mtaani. Sasa mtoto anaingia sekondari ambayo ni hatua ya mwisho katika huu mfumo wetu, akiwa na miaka 14, 15, 16 mpaka miaka 18. Tunakadiria hivyo kwa sababu kuna kuzidi na kupungua mwaka mmoja, kuzidi mwaka mmoja hakuna shida. Kipindi hiki ni kipindi ambacho Mtoto wa kike baleghe inaanza kukomaa au ndio inaingia, kwa maana amevunja ungo au anakaribia kuvunja ungo kwa mtoto wa kike. Mtoto wa kiume baleghe inaanza kunusanusa. Baleghe inapoingia katika mwili wa mwanadamu, namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanadamu, ile baleghe inapoanza kuingia ndiyo mwanzo wa kupatikana hisia za kimapenzi ndani ya mwili wa mwanadamu, na tayari mwili unaanza kutafuta kumhitajia mwenzake. Kimaumbile iko hivyo. Kila baleghe inavyozidi kukua, na ndivyo ule mwili unavyozidi kutamani kumpata mwenzake, iwe ni wa kike au iwe ni wa kiume. Hiki ni kipindi cha hatari sana kwa vijana wa kike na wa kiume, na mifumo hii ya mashule haijaandaliwa kuchunga hiyo hatari. Yaani mifumo ya serikali kipindi hiki cha miaka ya sekondari ambacho ndio watoto sasa wanaanza kuharibika, serikali haina mfumo, haijatengeneza mfumo wa kuchunga hii hali, bali mazingira ya wanafunzi katika mashule ya sekondari na kuendelea ni mazingira ambayo yanahamasisha zaidi kupatikana mwingiliano baina ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Mimi sijasoma sekondari, kwa hiyo sijui zile changamoto za sekondari namna zilivyo. Tunasikia sikia tu. Wale ambao wamesoma sekondari na wamesoma vyuo vikuu, sawa, wanafahamu hayo mazingira. Kwa hiyo kama ni uongozi wa markaz, wa madrasa, wa msikiti na wazazi katika sehemu ambayo wanatakiwa wawe makini sana katika malezi ya mtoto ni kipindi hiki. Na ndio kipindi ambacho mtoto wa kike ule mshipa wa haya ndio unakatika. Sawa? Kwa sababu kule kujiamini ndio kuanza kufundishwa kwamba namna ya kujiamini, si ndio? Nahitaji ile confidence, si ndio? Nimepatia ile confidence, kujiamini, kwa ana uwezo kusimama mbele ya wanaume akazungumza, sawa? Anaweza kukaa na mwanaume akadiscuss baadhi ya mambo. Kipindi hatari sana. Allahu musta'an. Sasa kwa upande wetu wa dini sisi, na kabla sijaingia kwenye kutaja katika kipindi hiki, pia mifumo ya shule inambana mwanafunzi, anakuwa yuko bize, na kuna baadhi ya madarasa yakifika anakuwa yuko bize zaidi. Sasa sisi tunatakiwa tuhakikishe ya kwamba kipindi hiki ambacho mtoto amebanwa na mifumo ya kinchi ambayo hatuna budi lazima tuingie katika mifumo hiyo, sawa, basi lazima na sisi tutengeneze mfumo wetu wa kumuokoa ile virus ambayo inayoingizwa, sawa, katika moyo wake, basi tupate na sisi sehemu ya kuipunguza ile athari yake. Kwa hiyo tutapambana hata kama tutapata nusu saa ya kukaa naye kwa siku, sawa, basi ile nusu saa lazima tukae naye na tuhakikishe kwamba tunaingiza kitu ambacho kitafuta baadhi ya vitu ambavyo vimeingizwa huko shuleni. Nikizungumza hivi simaanisha ya kwamba tunakwenda kuharibu masomo yaliyosomeshwa shuleni. Hapana. Kule shuleni anafundishwa mifumo ya kidunia, hafundishi halali wala haram, hafundishi sunna wala bid'a.
Hafundishi tauhid wala shirki, lakini huyu ni Muislamu, huyu ni Muislamu, kwa lazima alelewe katika maadili ya Kiislamu. Kwa hiyo kwa kuwa kule kuna kitu anakikosa, basi ni lazima sisi tuhakikishe kwamba hichi kitu anakipata, ima kwa 10%, kwa 20%, kwa 30%, lakini lazima akipate, hata kama ni kwa 1% lazima akipate. Kwa hiyo katika kipindi hiki mtoto au kijana huyu afundishwe masomo manne tu basi. Masomo manne ni zile ulumu sharia basi, kwa sababu ulumu sharia zote sio ngumu. Ulumu sharia zote ni sahali, ambazo mtu anazielewa kwa kusikiliza na kwa kusoma. Kwa zile ulumu sharia afundishwe na itengenezwe kama ni ratiba ya kila siku. Akitoka school lazima aende madrasa, kama ni msikitini, kama ni nyumbani, kama ni wapi, lakini lazima aende madrasa. Hili lisimamiwe na walimu pamoja na wazazi. Kwa hiyo atasoma masomo manne kidogo kidogo ndani ya ile miaka 4 ya sekondari, tuhakikishe kwamba haya masomo manne yamekamilika na amemaliza. Kwa hiyo ni jukumu sasa la walimu kukaa kupanga ratiba kwamba kwa wiki atasoma kiasi gani, kwa mwezi kiasi gani, kwa mwaka kiasi gani, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka anamaliza form 4. Sawa, lazima hichi kipande awe amekimaliza. Kwa hiyo somo la kwanza, kwa kuwa tayari huko nyuma kuna msingi wa Qur'an umeshawekwa na ameshahifadhi Qur'an, basi atafundishwa tarjama ya Qur'an, sura 3 au sura 6, inategemea na mazingira. Hizi sura tatu hizi afahamu tafsiri yake na tarjama yake vizuri kabisa. Suratul Talaq aijue, Suratul Hujurat na Suratul Ahzab. Huo ni mtazamo wangu mimi. Wanaweza wakakaa walimu wakachagua sura zingine. Kwa hiyo kama watapitisha sura tatu, afundishwe hizi sura, tarjama yake na tafsiri yake. Kama ni sura sita, itaongezewa Suratul Nur na Suratul Nisa na Suratul Baqara. Hizi sura ni sura ambazo zimegusia kadhia nyingi za kijamii. Mfano Suratul Talaq. Suratul Talaq kadhia yote ya talaka imezungumzwa pale, namna kutoa talaka na namna kukaa eda na namna ya kumsimamia mwanamke ambaye ameachwa. Suratul Hujurat kuna adabu ambazo zinatakiwa Waislamu wazielewe. Kuna adabu za kijamii pale Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza mambo ya kudharauliana, kudhaniana dhana mbaya, sawa, kupokea habari na kuzichukua habari. Kwa muhimu pale watu wasomeshwe pale waelewe. Suratul Ahzab Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza kadhia nyingi zinazofungamana na jamii, mambo ya majina ya watoto, mambo ya hijabu amezungumza hapo, naona haki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zote amezungumza hapo. Suratul Nur pia kuna adabu mbalimbali Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza, hasa hasa ile hadithul ifki, kisa cha Aisha radhiallahu ta'ala kutuhumiwa ya kwamba amefanya uchafu wa zinaa. Pale kuna adabu nyingi sana na faida nyingi zinapatikana katika jamii yetu. Ama Suratul Nisa na Suratul Baqara ni sura ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza mambo mengi katika masala ya kimuamala. Kwa hiyo kama atasoma sura tatu itakuwa ni khairi, akisoma sura zote sita itakuwa vile vile ni khairi zaidi. Lakini hizi sura tatu, sababu katika sura za chini chini, basi afundishwe tafsiri yake vizuri kwa ikhtisar pamoja na tarjama ya Kiswahili. Kwa hiyo ndani ya miaka 4 awe amemaliza hizi sura tatu.
Somo la pili atafundishwa tauhid na aqida, na hapa atasomeshwa kitabu kimoja tu kwa miaka yote minne, kitagawanywa kidogo kidogo. Kitabu imma aqidatu tahawiyya au aqidatu alwasitiyya au lum'atu al-i'tiqad, na atakihifadhi. Yani hivi vitabu hivi ni vya kuhifadhiwa. Kwa hiyo kama itakuwa ni at-Tahawiyya au ni Wasitiyya Ibn Taymiyyah au Lum'a ya Abdul Ghani al-Maqdisi, ni vitabu ambavyo wanaochuoni hawa wamekusanya sehemu kubwa ya aqida ya ahli sunna wal jamaa katika masala yote, kuanzia masala ya iman mpaka masala ya miamala, masala ya adabu, yote wameyazungumza humu ndani. Kwa hiyo itachaguliwa matni moja, atasomeshwa na ataihifadhi. Katika upande somo la tatu, alfiqhu ash-shar'iyya, hapa atasomeshwa kitabu kimoja tu, sababu tayari huko nyuma fiqhi ya Kiislamu anaijua yote, shasomeshwa tayari. Kwa hiyo hapa atasomeshwa fiqhi kitabu kimoja tu, na hapa kitabu ambacho ni muhimu asomeshwe ni Bulughul Maram, asomeshwe yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bulughul Maram ni kitabu muhimu sana katika vitabu ambavyo talibul ilmi anatakiwa atembee nacho kila wakati na kukipitia mara kwa mara, ni Bulughul Maram, kwa sababu Al-Hafidh bin Hajar amekifanyia tahrir ya hali ya juu sana na kukusanya mu'dham ya ahadithul ahkam, sehemu kubwa ya hadithul ahkam ameziweka mule ndani. Na kitabu hiki wanasema kwamba Al-Hafidh ibn Hajar alikiandika tayari ni mtu ambaye ameshakuwa katika mustalahul hadithi na fiqh, kuwa amekiandika akiwa na maarifa mazuri. Kwa hiyo asome Bulughul Maram yote aimalize. Walimu wataangalia kwa kila mwaka ndani ya hii miaka minne atasomeshwa milango mingapi na vitabu vingapi ndani ya miaka minne asomeshwe. Kama mwanafunzi ana uwezo mzuri wa kuhifadhi, ahifadhi. Sawa, sababu pia Al-Hafidh ibn Hajar katika mukaddima Bulughul Maram ameelezea kwamba atakayehifadhi kitabu hiki, sawa, atakuwa ni mtu bora katika wale makarina wake. Kwa hiyo amekiandika ili kihifadhiwe. Na hata talibul ilmi kutaka fiqhi yako iwe na nguvu na istidlali iwepo, hifadhi Bulughul Maram, kwa sababu ilmu bila kuhifadhi ni hamna kitu, lazima uhifadhi sehemu katika ilmu. Somo la mwisho ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa atasomeshwa kitabu kimoja tu, Riyadhus Salihin, tafundishwa yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo akimaliza kufanya mtihani wa form 4 na vitabu hivi tayari nini? Ashavimaliza. Hivi kama ndio mtoto wako amesoma hivi, atakuwa ni mtu wa sampuli gani? Atakuwa ni mtu ana maarifa mazuri, atakuwa ni mtu bora sana katika jamii, ima ni wa kike au ni wa kiume. Sawa. Huu ndio utaratibu, ndio masomo ambayo atayasoma katika hii miaka minne. Kwa mfumo wa serikali, wanafunzi wakifika form 4 wanakaa kempu, si ndio? Sio lazima. Sisi wazazi, sawa, mambo yote ambayo serikali haijalazimisha tunaachana nayo yote, potelea mbali. Wazazi walimu wakileta ratiba, oh, kuna ratiba fulani, unamuuliza Wizara ya Elimu inatambua ratiba hii? Ah, unajua basi kama wizara ratiba hii haitambuliki wizarani, endelea na shughuli zako mwanangu, mwache. Sawa. Siku ile tabia wanafunzi wanatolewa saa 11, si ndio? Baadhi ya shule na wazazi wanakubali. Eh? Wewe mzazi lazima umuulize mwalimu, ratiba hii ya kuwatoa watoto muda huu, wizara ndio imekuelekeza ufanye hivyo? Unajua kuna nini? Basi achana na mtoto wangu.
Mimi mtoto wangu atalazimiana na ratiba inayotambulika serikalini. Basi zaidi ya hapo sitaki. Na ukiwaambia wanaogopa, sawa. Tena hakuna kumwambia nani, kumwambia kwa hofu. Unakwenda ofisini kama ni kwa mkuu wa shule, sawa, au ni mwalimu mkuu, unamwambia kabisa sitaki, na ukiendelea atakuchukulia hatua. Hapa atakuwa anajiuliza, huyu nani huyu, mbona anajiamini hivi? Haya, kwa nini sasa sisi tunataka mtoto asome haya masomo? Huyu mtoto baada ya kumaliza form 4 ana njia mbili. Imma aendelee na masomo yake ya sekula, sawa, kuanzia form 5 na form 6, au aingie kuna vile vyuo, si ndio? Mtu akifika form 4 anaweza akaingia chuo akasoma. Kwa hali aina yoyote, atakapoendelea na masomo yake ya kidunia, sawa, ni mtu ana utambuzi wa hali ya juu sana, na tunatarajia huenda akawa ni mwalimu bora kwa wanafunzi wenzake. Na hii ndiyo system pekee ambayo itakaoondoa kilema cha elimu katika level ya vyuo vikuu, sababu hili jambo la vyuo vikuu hili lina maelezo yake huko mbele, tutakuja kulitolea maelezo insha Allah. Na huyu kwa kuwa sasa kisheria ile elimu ya lazima kwa mujibu wa mfumo wa serikali ameshaimaliza, si ndio? Sasa huyu akiamua kwenda kusoma dini, sasa mimi nakwenda kusoma dini, basi ni mtu ambaye kule anapokwenda kusoma kwanza hatoanza tena mwanzo. Na ndio maana ukiangalia katika hii hatua ya tano hatujapendekeza sisi mtoto asome fani yoyote, asome hizi hizo ulumu sharia peke yake, ili kama ataendelea na elimu yake ya dunia basi dini tayari anaifahamu, na kama sasa akiamua arudi katika elimu ya dini, sasa mimi ninasoma ili nije kuwa shekhe, ustadhi, mtafiti, tayari ni mtu ana utambuzi. Sasa hapo ndo atarudi katika zile elimu za nahau, sarfa, balagha, mustalahul hadithi, usulul fiqh, usulul tafsiri, ataanza kusoma huko na kubobea. Hilo ndio lengo la kutengeneza hii njia. Nimeeleweka hapo eh? Kitu kingine ni hami katika huu upande, tuje katika upande sasa wa malezi. Kila mfumo tunapoutengeneza lazima tuwe tuna lengo. Kuanzia mtoto anapoingia form 1 tumlee kwamba wewe unatakiwa ukimaliza masomo tu uoe. Yaani ukimaliza tu form 4 aoe. Haifai. Serikali kiserikali sinafaa. Kwa sababu mwanafunzi akienda chuo sana ruhusa kuna nani kuwa ameshaoa. Na pia katika umri huu mara nyingi anakuwa na miaka 17, 18, ambao kiserikali ni mtu mzima, anaambiwa anaruhusiwa kucheza kamari kiserikali, si ndio? Anaruhusiwa kunywa pombe kiserikali, si ndio? Anaruhusiwa kuingia kwenye makasino kiserikali. Kwa maana huyu ni mtu anaweza kujichukulia nini maamuzi. Basi kwa kuwa serikali akifikisha umri huu, serikali inamfungulia sasa, wewe ni ruhusa kwanza kuwa mlevi, ni ruhusa kwanza kucheza kamari, ni ruhusa kuingia kwenye makasino. Sisi sasa tunamtengenezea mfumo, wewe nenda kaoe. Hakuna sababu ya kijana anakwenda chuo hana mke, hakuna sababu, hakuna sababu. Kwa hiyo kuanzia form 1, kipindi mtoto anaanza form 1, mzazi anza kuweka pesa mapema za mchango wa harusi, ili akimaliza form 4 usitusumbue sisi kwenye michango ya harusi, tayari ushajipanga. Mtoto wako ana kitanda, ana kabati la nguo, ana kabati la vyombo, sijui ana dressing table, ana makorokoro yote tayari anayo. Kwenye mifumo hii ya kidunia, wanafunzi akimaliza form 4 wanafanya sherehe. Nahitaji ile sherehe.
Graduation, si ndio? Kipindi wenyewe wanafanya sherehe, sisi mtoto wetu anaolewa. Basi ni mnafanya graduation huko kwenye maholi, sijui kwa maukumbi huko, kwenye mabichi huko, sisi mtoto wetu anaolewa. Ndio sherehe yetu hiyo. Au mtoto wetu afanya nini? Anaoa. Kwa mtoto akimaliza elimu ya sekondari aolewe kama ni mtoto wa kike, na aowe kama ni mtoto wa kiume. Kipindi mtoto huyu anaoa tayari ni mtu ambaye ana fiqhi katika dini yake, sawa, ni mtambuzi katika dini yake. Hata ile miamala baina yake na mke wake itakuwa ni miamala mizuri. Na hapa nataka nipeleke nasaha kwa wazazi. Vijana wengi hawajaoa. Nataka kuambia wazazi hivi, jukumu la mtoto kuoa ni jukumu lako wewe baba na mama. Yaani katika yale majukumu yako yale, hilo ni jukumu lako. Lazima mtoto wako aoe na wewe ndiye utakayemuozesha. Yaani mahari utatoa wewe baba, sawa? Gharama zote za mtoto wako kuoa utazitoa wewe. Sio khiari, ni amri. Ni hii tabia ya kuambia watoto zenu, mtoto anakufuata sababa takuoa, mjinga wewe. Kajipange kwanza huko. Kajipange vipi? Si umpange wewe? Wewe ndio babake. Mpaka mtoto asa anajuta ni kwa nini alimwambia babake anataka kuoa. Hii tabia ya wazee hii si tabia sawa sawa. Bali mtoto wako akikufuata akwambia baba anataka kuoa, ni kheri, nashukuru. Sababu wasichana wamejaa kibao barabarani huko. Sasa angechukua tu akaenda kalala nao huko. Mtoto kukwambia nataka kuoa ina maana kwamba hataki kufanya zinaa. Hataki kufanya zinaa. Waozesheni watoto zenu mapema. Na mimi nashindwa kuelewa kwamba yani inakuwaje mpaka mtoto anafikisha miaka 20 alafu wewe baba huna maandalizi yoyote kuhusu mtoto wako. Yani inakuwa kwaje? Au kwa sababu mimi mtoto wangu bado mdogo, huenda kwa sababu mimi mwaka huu kwa sababu watoto zangu hata miaka 10 hakuna aliyefikisha, sawa? Lakini kuanzia huu mwaka 2025 nimeshaweka utaratibu, ikifika mwisho wa mwezi kuna kiasi kadhaa cha pesa nitakichukua nitakiweka hapa. Hivi ni kwa ajili ya watoto zangu kuoa na kuolewa. Na nishamwambia mama yao tayari, kila mwisho wa mwezi kuna pesa fulani nitaichukua nitaiweka mahala fulani. Hiyo haiguswi, itakaa hapo. Fulani akifikisha umri wa serikali, sawa, kuoa na kuolewa, yani ule muda wa kuchukua maamuzi, ataolewa na ataoa. Michango ya ndugu na marafiki, si ndio, itakuja kujalizia. Lakini mimi kama baba nimeshajiandaa kwamba hizi ni milioni zangu 5, milioni zangu 6, hizi ni za mtoto wangu kuoa au kuolewa. Ina maana hata mtoto binti yangu pia, sawa, umekuja wewe kuoa huna mahari, nitakupa mimi mahari. Nitakupa mahari. Labda binti anataka mahari milioni 1, milioni 2. Haya, wewe kijana una shilingi ngapi? Bana mimi bana nina shilingi 300,000 tu. Basi usiwe na wasiwasi. 700,000 hii hapa, chukua, ongezea, kampe mahari yake. Si jambo limekwisha. Ndio maana nakuwa ninawaambia vijana kwamba nyinyi msiwe na wasiwasi, mtaoa kwa wepesi sana katika zama zetu insha Allah, kama Allah atatupatia uhai na umri. Yale mambo ya kuambiwa mahari milioni 5, milioni 2, kitanda, godoro, kila kitu, mpaka harusi inakwisha milioni 12 imemalizika yote kwenye harusi. Mbona hakuna harusi sahali, nyepesi, unaoa kwa raha kabisa, wala hakuna shida. Kwa hiyo wazazi, jitahidini kujiandaa na kuozesha watoto wako. Allah amekujalia una watoto 6, 7. Katika majukumu yako hao watoto wataolewa na wataoa kupitia nguvu yako wewe ya kimali, kwa mujibu Allah alivyokuozesha. Sehemu kubwa inawafanya vijana wasione maisha, na wazee pia Wanarithisha hii hofu ya maisha kwa akili za vijana. Kwa wanaambiwa soma, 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 utakufa maskini. Kama vile kufa maskini ni dhambi. Kwani kufa maskini ni dhambi? Ukifa maskini unaingia motoni. Sasa hizi tabia za wazee kurithisha hofu ya maisha kwa vijana ni tabia moja mbaya sana. Na wewe ukimwona baba yako anakwambia soma, soma, utakufa maskini, jua huyu mzee kwa kuwa tu ni mzee basi acha tumsikilize, lakini hayuko sawa. Hayuko sawa. Maisha yapo, wala jambo la kusoma halina mafungamano yoyote na maisha. Mzee mwenyewe anayemwambia mtoto wake asome kaisha darasa la 4, na hapo alipo ana magorofa, ana majumba, ana pesa, akaisha darasa la 4. Alafu yeye anamwambia mtoto wake soma, soma. Sasa kama wewe unaona kuna mafanikio, na wewe mtoto sasa aishe darasa la 4 pia, kama wewe uliisha darasa la 4. Wewe umeisha darasa la 4, unamlea mama yao, sawa? Sio kuna dada yao, watoto zao, una kundi la watu 15 unawalea, uliishia darasa la ngapi? La 4. Halafu wewe unamtia hofu mtu asome, asioe mapema, ajipange kwa sababu maisha. Hizi akili mbovu kabisa hizi. Nukta nyingine kwenye jambo hili la kuoa na kuolewa ni swala la kusoma. Kusoma hakuna mafungamano na kuoa wala kuolewa. Mshaelewa? Yaani mtoto atasoma na binti, kama binti yako unataka usome atasoma na ameolewa, atasoma vizuri tu. Tena nyinyi wazazi hamuelewi tu, au mnaelewa lakini mnaifanya kama vile hamuelewi. Hakuna njia nzuri ya kumsaidia mtoto wako asome kama vile kumuozesha mapema, kwa sababu akiwa na mke wake akili yake inakuwa imetulia. Huko chuoni kuna vijibinti vizuri huko vyawashughulisha hawa mabarobaro kupita maelezo. Kuna wanawake wazuri, yaani ukimwona hata kama wewe una wake wanne unasema aisee, akijikoroga mmoja tu katika wale wanne nashusha gia. Sasa mtu akiwa na mke wake kidogo unakuwa kuna afadhali, ile hali ya matamanio anakuwa anapunguza. Allah awafanyie wepesi wazee wetu, vijana waoe, familia zipatikane mapema. Mtoto ana miaka 10, kijana ana miaka 18, sawa, 20 tayari ana watoto zake wawili. Na akifikisha miaka 25 kama anasoma chuo, akimaliza chuo anaongeza mke wa pili. Sawa. Akifikisha miaka 30 anaongeza mke wa tatu. Miaka 35 kamaliza mke wa nne, shughuli imekwisha. Sio mtu mpaka anafikisha miaka 40 bado ana mke mmoja. Miaka 45 ndio anatafuta mke wa pili. Kuna wengine mpaka hivi sasa mtu ana miaka 50 ana mke huyo mmoja. Mke mmoja. Hawa tuache kwanza. Kuna habari yao inakuja huko mbele huko. Sisi katika mambo ambayo tutayapiga marufuku baada ya miaka kadhaa ni marufuku kuonekana mtu ana mke mmoja. Marufuku kuonekana mtu ana mke mmoja. Na kuna umri fulani ukishafikia lazima uwe na wake wanne. Yaani ukishafika miaka 40 umemaliza shughuli yote. Mambo ya wanawake ushamaliza. Wewe wafikiria pesa, kazi, kulea watoto na wajukuu. Kazi imekwisha, subiri kufa tu. Basi. Tuachane na hilo jambo. Sasa katika kipindi hiki cha hii miaka minne, kuanzia miaka 15 au 14 mpaka miaka 18, kuna baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa viko nje na masomo, lazima vikaririshwe sana. Na hapa tuna shauri kwa wale vijana ambao wamesoma dini kwamba watu wajitahidi kusoma na watu wajitahidi sana kuandika. Sawa?
Yani sisi tuna changamoto tuko nazo katika jamii yetu. Alhamdulillah, wanaochuoni wa Kiarabu wameandika sana katika lugha ya Kiarabu. Tujitahidini sana kuandika risala ndogo ndogo katika lugha ya Kiswahili, ni lugha yetu ya taifa. Katika hili jambo kuna mkakati wake maalum tumeuweka kwenye kipengele cha masala ya uwekezaji katika dini, lakini hapa nalizungumza katika njia tu ya kuhamasisha na kulikumbusha kwamba tuna udhaifu mkubwa sana wa vitabu vya dini katika lugha ya Kiswahili, na hii ndio lugha yetu. Makundi mengine kama vile Mashia, sawa, Ahmadia, Kadiani, vile vile Jamaatu Tabligh, utakuta kwamba sehemu kubwa ya tablighi wameathiriwa na vitabu vya Kiswahili. Hakuna tablighi kitabu cha Kiarabu. Mashia wamefanikiwa kiasi kikubwa sana kuingiza vijana katika ushia, hasa vijana wa vyuo vikuu kupitia maandishi ya Kiswahili. Sisi Ahlu Sunna tuko nyuma kwa kiasi kikubwa sana uwekezaji wa vitabu vya nini, vya Kiswahili. Kwa ni lazima kwenye huu muda huu tuhakikishe ya kwamba tunaandika risala ndogo ndogo za peji 20, 25 mpaka 30 za Kiswahili na kuzisomesha na vile vile kuzitawanya. Kwa mfano, ziandikwe risala maalum kuelezea uharamu wa mpira na shubha zote za mpira. Vitabu hivyo vigawanywe kwa vijana, sawa, kwani mavyuo, kwani masekondari. Uharamu wa mpira, uharamu wa kamari, uharamu wa riba, uharamu wa zinaa, pombe, wizi, uongo. Haya madhambi haya katika jamii yetu yafanya nini? Yamekithiri. Shirki, bid'a. Kila mwenye uwezo wa kuandika andike, na kila mmoja na ufasaha wake kwenye nini? Kwenye uandishi, na kila mmoja na uhodari wake kwenye uandishi. Kipindi hiki cha hii miaka mingapi hii miaka 4, hawa watoto hawa tunatakiwa sisi tujitahidi sana kukaa nao, kuzungumza madhambi ambayo yametuzunguka. Kwa hiyo kama kuna watu wataandika risala za Kiarabu, risala za Kiswahili, risala za Kiingereza, na watoto hawa tuwalazimishe, ni lazima wasome na kulelewa katika malezi ya kupenda kusoma. Kipindi hiki tuwalee watoto, hasa watoto wa kike na watoto wa kiume. Hakuna urafiki baina ya mtoto wa kike na wa kiume. Hakuna urafiki baina ya mtoto wa kike na wa kiume. Hili jambo linatakiwa liimbwe kama vile wimbo wa taifa. Yaani kama ni mwalimu wa madrasa au ni imamu wa msikiti au ni shekhe, anakuwa na wale vijana yuko nao, isipite wiki hakuna mafungamano ya kimahusiano baina ya mwanamke na mwanaume. Hili jambo lifafanuliwe, kama vitabu vitaandikwa, zitawekwa semina, lakini vijana waambiwe, kwa sababu kipindi hicho ndio kipindi ambacho huko mashuleni huko, si ndio, mahusiano yanaanza na mshipa wa haya unakatika. Vitoto vya kike ndio vinaanza kukosa haya hapo, vinakutolea macho hivyo, wala vipepesi macho, sawa, haviogopi mtu mzima wala kijana, vimechangamka kama ndimu. Sasa hiyo ni virus hiyo inapandikizwa huko, na sisi wakija kwetu fanya nini? Tunafuta, tunasomea aya za Qur'an, tunasomea hadithi za Mtume, visa vya maswahaba, maneno ya wanawachuoni, yanakaririshwa yale maneno. Kuna tofauti kubwa sana baina ya binti ambaye amelelewa katika mfumo huu, hata akienda skuli, sawa, akakutana na kijana wa kiume, anakuwa na tahadhari sana, sababu yale maneno anayoambiwa na mama yake nyumbani, maneno hayo huwa anaambiwa na shekhe msikitini, sawa, anaambiwa na mwalimu wake madrasa kwamba mwanaume hakuna girlfriend wala hakuna boyfriend katika Uislamu, hiyo jambo halipo. Ni tofauti na binti ambaye kwao hakuna malezi haya, sawa, wala hapewi nasaha hizi, na hata vile vile upande wa vijana.
Hayo malezi hayo yasisitizwe sana. Kitu kingine ambacho kinatakiwa kifanyike kwenye kipindi hiki, ziandaliwe semina maalum za hawa wanafunzi, hasa kwenye vipindi vya likizo. Mfano mfumo wa serikali kwa mwaka kuna likizo ngapi? Likizo kubwa na ndogo ziko ngapi? Mbili, nne, si ndio? Likizo nne, ndogo na kubwa. Kwa mfano mwezi wa tatu kuna likizo, si likizo ndogo mwezi wa tatu? Au nimekosea? Si tumeisha darasa la saba, hatujui haya mambo. Mwezi wa tatu si kuna likizo ndogo, si ni ya wiki kadhaa hivi. Alafu kuna mwezi wa sita, kuna mwezi wa tisa, alafu kuna mwezi wa 12. Kila inapoingia likizo, uongozi wa msikiti, uongozi wa madrasa lazima uwakusanye wanafunzi wa eneo hilo wote wanaosoma sekondari. Wote wanakusanywa, wa kike na wa kiume. Wanawekwa kama ni kambi ya siku tatu, sawa? Wanafungiwa ndani. Humo wataletwa mashehe, wataletwa walimu, watazungumza nao kuhusu mustakbali wao na kuelezewa kwamba sisi tunataka wao waweje katika upande wa nini? Wa dini. Katika upande wa dunia yao watajaza wenyewe na wazazi wao, sawa, na wasimamizi wao. Ila katika upande wa dini, mamoja umeamua baada ya hapo utakwenda kusoma dini, mamoja umeamua baada ya hapo utaendelea na masomo yako ya kidunia. Tunataka nyinyi muwe hivi. Kila likizo ikifika, lazima semina ya vijana iwepo. Kama ni msikitini itawekwa, kama ni kwenye nyumba ya mtu, kama ni kwenye holi, lakini watakusanywa vijana wa kike na vijana wa kiume. Watapewa maneno hapo magumu magumu, na wazungumzaji tuko nao alhamdulillah. Wataalikwa mashekhe, watakuja pale. Hili jambo likifanywa kwa mwaka mara ngapi? Mara nne. Kwa maana kila likizo, mwanzo tu ile likizo, semina, vijana wa form 2 wanakusanywa, vijana wa form 1, form 3, form 4, wote wanakusanywa sehemu moja. Muda wa kuwa mnasoma sekondari, njooni hapa. Hili litasaidia kupunguza nini? Ile kasi, sawa, ya fikra ambazo zipo mashuleni ambazo hazichungi halali wala hazichungi nini? Haramu. Sababu hafundishi kule halali wala haramu. Jambo lingine katika mambo ambayo tunatakiwa tuyakariri sana kipindi hiki ni mavazi. Mavazi. Na hata kile kipindi cha nyuma, sawa, katika jambo ambalo tunatakiwa sisi tulikariri sana, mavazi. Sisi Waislamu wanaume vazi letu ni kanzu. Kanzu, kikoi, si ndio? Joho, ndio mavazi ya Waislamu haya. Shati na suruali si mavazi yetu. Kwa hiyo tutayavaa mavazi haya kwa dharura. Sawa? Mwanafunzi anakwenda shule lazima avae zile sare. Ni amri ya nini? Ya serikali. Akitoka shule ni kanzu tu basi. Binti atavaa sare yake ya shule anapokwenda wapi? Shule. Akirudi shule ni hijabu ya kisheria. Kipindi kile yatolewe maelezo ya mara kwa mara na msisitizo katika upande wa mavazi. Sisi tunataka baada ya miaka 10 ijayo misikiti yetu akipatikana mtu kavaa shati na suruali, tunajua huyu ni Muislamu mpya, ima kaslimu jana au kaslimu juzi, au huyu si mwenzetu, huyu si mwenzetu. Tunataka hivyo. Ukiingia msikitini na shati na suruali, wewe mwenyewe kwanza unajishtukia kwamba sababu ukiangalia msikiti una safu 10, peke yako ndio umevaa shati na suruali. Msikiti mzima umevaa zao kanzu. Kesho huji tena na shati na suruali hapo, utafuta kanzu tu utavaa. Sasa ili haya mavazi ya waathiri vijana wetu, ni lazima kuanzia ule umri wa utoto, sawa, kwamba akivaa shati na suruali basi ni katika sehemu ambayo mfumo wa serikali hauruhusu kuvaa nini? Kanzu. Sio mfumo wa kampuni Sawa, mfumo wa serikali. Na hapa tunapenda tutoe nasaha kwa wale vijana ambao wanafanya kazi serikalini. Kuna baadhi ya ofisi za serikali hakuna sare. Vaa kanzu, dhihirisha Uislamu wako. Unaogopa nini? Mkuu wa ofisi na mkuu wa idara kukusumbua, muulize tu, kwani kuna sare kwenye hii ofisi? Kama kuna sare nipe nivae. Sasa unajua kinokana unavaa kanzu, hili ndio vazi la heshima duniani, wala sio suti na tai. Kwa sababu suti na tai wanavaa watu wa ovu, si ndio? Na wanavaa watu wa maana. Kila mtu anavaa suti na tai, mwimba muziki suti na tai, msanii suti na tai, si ndio? Raisi suti na tai. Vazi gani sasa hivi? Lazima kwa kuna tofauti baina ya hili ni vazi la heshima, na kanzu ni vazi la heshima na ni vazi la Kiislamu na wala sio vazi la Kiarabu. Kuanzia manabii huko walikuwa wanafanya nini? Kanzu, na hawakuwa ni Waarabu, walikuwa ni Mayahudi, sawa, katika Bani Israili hawakuwa ni Waarabu, lakini walikuwa wanafanya kanzu. Kwa hivyo kanzu ni vazi la Kiislamu na hijabu ni vazi la Kiislamu. Ndani ya Qur'ani limetajwa. Jambo la mwisho kwa hawa watoto wetu, jambo la mwisho kwa hawa watoto wetu kwa kipindi hiki, mzazi anatakiwa sasa achague akishirikiana na viongozi wa dini katika hilo eneo. Mzazi ana watoto zake watatu, watoto zake wanne. Kwa hiki kipindi cha miaka 18 hiki, sawa, atakuwa ameshapata mwelekeo kwamba sasa huyu tumwandae aje kuwa shekhe. Lazima mashekhe waandaliwe. Hawa mashekhe bahati mbaya hawa, unajua mashekhe bahati mbaya, tuachane nao. Hadi baada ya miaka 10 hataki shekhe bahati mbaya wala ustadhi bahati mbaya. Shekhe bahati mbaya ni nani? Ni yule ambaye hakuwa na mpango wa kuwa shekhe. Sasa amekwenda kafeli, kapata zero. Sasa amekaa nyumbani. Sasa wewe ushafeli, huna mwelekeo, basi kasome hata dini. Kwa tunaletewa huku vitu vilaza, vishafeli, havielewi, au jitu tundu korofi kama nini, tabia mbaya. Sasa huyu gani tumpelekeni markazi, kuna markazi iko mahala fulani, huyu tumpelekeni huyu. Sasa angalau kule kusikia sikia Qur'ani kule huenda akabadilika. Sasa tunaletewa mtu wa sampuli hiyo, msumbufu, kelele, baadaye anakuja kuwa shekhe. Si shekhe bahati mbaya huyu, huyu shekhe bahati mbaya. Na ndio maana hata wakati mwingine huwa ninawaambia baadhi ya maustadhi kwamba kuna haja ya kufuatilia historia za watu. Hawa mashehe zetu hawa, hebu tufuatilie kwanza historia zao. Yaani kila mmoja tuelezee historia yake ilikuwa kuwaje kwanza mpaka akawa shekhe. Tukifuatilia, tukishajua kwa hata yule shekhe alifanya vituko, ndio huyu historia yake ndio anatakiwa afanye hivi, sababu ni shekhe bahati mbaya. Sasa sisi tuepukane na hii hali ya shekhe bahati mbaya. Kijana huyu katika huu umri tunaamua sasa huyu atakuwa ni shekhe, yani huyu ni shekhe, anaandaliwa kuja kuwa shekhe. Sasa ashamaliza form 4, ashapewa mke wake hapo, sawa. Sasa bana, wewe soma dini, soma dini. Na ndio maana katika mkakati ambao tunataka sisi tuuweke, sawa, vijana ambao wameshaamua kusoma dini lazima wahudumiwe, lazima wahudumiwe, tena wahudumiwe hasa hasa. Sio shama kusoma dini wewe. Sasa hii ni nyumba, utakaa hapa na mke wako atakaa hapa, shughulika na kusoma, kula yako na maradhi yako juu yetu. Tukifanya hivyo kwa miaka hiyo mitano, watu wote watakimbilia kwenye nini? Kwenye dini. Dini inalipa. Mimi huwa ninawaambia walimu kwamba haiwezekani sisi tusome kwa tabu, sawa?
Na tunafanya dawa kwa shida na tabu. Halafu wadogo zetu pia na wenyewe wasome kwa tabu, wafanye dawa kwa tabu, na watoto zetu pia na wenyewe waje kusoma kwa tabu na wafanye dawa kwa tabu. Sisi hatuna akili sasa, mazuzu. Sisi hizi tabu tulizozipata hizi katika maisha ya kusoma na hizi tabu tunazozipata katika mazingira ya dawa, watoto zetu hawatakiwi kuishi katika mazingira haya, hasa kwa hii spidi ya dawa salafia ilipofikia, hatutakiwi kuishi katika mazingira haya. Kwa lazima tuwekeze. Kwa jambo la mwisho ambalo nimemalizia ni kwamba baada ya muda huo mzazi akishirikiana na viongozi wa dini, sawa, watachagua sasa, huyu aende akasomee udaktari, huyu aende akasomee uinjinia, yule kule aendelee na form 5 na form 6. Hawa wawili hawa, tunaomba utupe sisi tukae nao kwenye dini hapa, sawa. Wale watoto wanachukuliwa wanaingiza katika mfumo maalum wa kusoma nini? Dini, chini ya usimamizi maalum na uangalizi maalum. Mpaka hapa mimi nitakuwa nimemaliza. Nimeelezea kuanzia mtoto alipozaliwa mpaka anaoa. Sasa kuzungumza ni vyepesi. Tumezungumza miaka 18 kwa siku ngapi? Kwa siku 3. Inawezekana kweli? Tumezungumza miaka 18 kwa siku ngapi? 3. Sasa haiwezekani kwamba haya uyafanyie kazi ndani ya siku 3. Haya ni mambo yanahitaji mkakati, kushauriana, kuzungumza mara kwa mara, na tunashauri viongozi kama mfumo huu hawauwezi, sawa, watafute mfumo mwingine ambao ni tofauti na huu. Lakini sisi tunaona ya kwamba kwa jamii ya Tanzania ni jambo ambalo linawezekana, na tukapiga hatua moja kubwa sana, kwa maana kuanzia huu mwaka 2025 miaka 18 ijayo ni 2000 na ngapi itakuwa? Miaka itakuwa 2000 na ngapi? 2043 ndio miaka 18 ijayo. Kwa hiyo tukianza kutekeleza huu mfumo leo hii, ikifika mwaka 2043, sawa, jamii ya masalafi iko mbali mbali kabisa, imepiga hatua ya kipekee katika umustawa wa kiulimwengu. Si tumeelewana? Allah tufanyie wepesi, hakuna linaloshindikana tukimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi niishie hapa, muda umekwenda, tumezungumza kwa urefu sababu ndio siku yetu ya mwisho. Insha Allah ratiba itatangazwa kesho. Hapo nitakapokuwa hapo nitahama, sawa. Shamaliza swali kadhia nini ya watoto, tatuzungumzie sasa, imma tazungumzia upande wa wanawake, sawa, ama upande wa kuweka misingi ya kuhuisha elimu katika mji. Taangalia kipi ambacho kina maslahi zaidi kufanyika. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muda umekwenda sana, naombeni radhi katika hilo. Allah anisamehe mimi kwa kuwakera kama nitakuwa nimewakera katika kurefusha muda.